Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, kwenye pre-party kuelekea Simba Day, moja kati ya wale watu waliohudhuria ni pamoja na Aristote mwenye mzee wa vikao, mmoja kati ya memba wazuri sana kutoka Too Much Money. Aristote, mambo vipi?
Mambo poa, niambie bro.
Uko fresh?
Mimi niko poa, si kama hivi nimewaka, si unaona nimewaka.
Umewaka kweli kweli.
Nimewaka, Hennessy ni nyingi kuzidi watu.
Kwanza unajivunia nini kuwepo ndani ya Too Much Money au ukaribu wako na Vunja Bei unauzungumziaje?
Na enjoy sana kuwa kwenye timu nzima ya Too Much Money kwa sababu ni watu wanapenda watu. Ukisikia mtu anawachukia Too Much Money, ukimchunguza kwa undani ana chuki binafsi. Yaani ni watu fulani hivi hawana matatizo na watu, ni watu wa watu. Kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye raha wako na wewe, ndio walivyo. Tukizungumzia Too Much Money moja kwa moja unamuona mtu anaitwa Fred Vunja Bei Aristote. Kwa hiyo kwenye shida yoyote ukimface Fred unaweza kumpigia simu hata saa 6 za usiku, kapokea, saa 7 za usiku anapokea, anakuuliza una shida gani? Sijui unaelewa. Connection hizi ya kukupa connection ni kitu cha kawaida kwake sana. Kwa hiyo toka nipo kwenye Too Much Money na enjoy maisha, nisikwambie mtu. Nafahamiana na watu wengi, nafahamiana na viongozi, nafahamiana na wasanii wengi, nafahamiana na watu tofauti na wafanyabiashara tofauti tofauti kwa sababu ya nini? Ya Too Much Money. Ukiwa na Fred akikutana na mfanyabiashara mkubwa labda bilioni ya mwezie, mkiwa wote anakwambia huyu ndio Aristote sasa huyu. Sijui unaelewa? Anakutambulisha, mnabadilishana namba. Kwa hiyo ananipa nini? Connection.
Juzi kati kwenye Instagram uliposti picha ya Fred Vunja Bei akiwa na Frank Knows, lakini pia katikati kuna picha ya mtu ambaye pia mpaka leo mimi sijajua yule alikuwa ni nani. Ukasema huu ni muda mzuri sana kwa ajili ya kupunguza marafiki. Ile take yako ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba kuna mtu ambaye pia alikuwa karibu na Frank Knows au Mavunja Bei ama upande wako na umempunguza na huhitaji tena marafiki wa namna ile ambayo pia ulimwekea kama kumziba uso.
Ujue kwenye timu kuna wanafiki. Huwezi kuwa timu alafu usikutane na wanafiki. Lazima utakutane na wanafiki, lazima utakutane na chawa wenye wanataka kuji-upgrade. Sijui unaelewa? Vita ni kubwa ukiwa karibu na tajiri. Ukizungumzia Too Much Money, moja kwa moja unamuona Frank, moja kwa moja unamuona David, moja kwa moja unamuona Chris, moja kwa moja unamuona Fred Vunja Bei. Hapa sasa kila mtu ana chawa wake. Hawa chawa wanapenda kuji-upgrade. Maneno yanakuwepo mengi, akikuwa karibu na tajiri dharau zinakuwepo. Ni kitu hakitakiwi hicho. Alafu siku zote mimi nikijua kabisa kama wewe ni mtu uko karibu na tajiri lakini ni snitch, mimi nakuwekea X. Nakuwekea X. Tuwe karibu na matajiri, tutumie matajiri ili kupata pesa. Tutumie matajiri ili kufanya biashara zetu zifanye nini? Zisonge mbele. Tutumie matajiri ili kupata nini? Kupata connection. Tusiwe karibu na matajiri ili kwa ajili ya maneno ya maneno maneno. Sijui unanielewa? Umenielewa point yangu?
Uelewa vizuri.
Ukiona mtu unamwekea X, kazingua.
Kwa nini kuamua kumtaja jina?
Siwezi kumtaja jina akajijua. Kwenye timu yetu tunajuana, tunajua kabisa kama huyu kazingua.
Okay.
Umenielewa? Na mtu akizingua, mimi yani usipoelewana na Aristote, ujue una matatizo. Mimi ni mtu wa watu. Naongea na kila mtu. Mimi ni rafiki wa kila mtu. Ukiona mtu anamchukia Aristote, ukimchunguza kwa undani ana matatizo. Sitaki kutofautiana na mtu kwa sababu dunia haiwezi jua atakayekusaidia nani kesho. Nataka kuwa karibu na watu. Mtu ni watu.
Tunavyojua pia Aristote ni mtu wa vikao. Kuna clip moja niliona kwenye Instagram ikikuonyesha huko kwenye ofisini huko na Diamond Platnumz.
Yes.
Watu wakawa wanasema kwamba ile clip ni ya muda mrefu. Mwingine akasema hii clip ni ya juzi kati. Na story ambazo nimezisikia, Aristote alikuwa na Diamond Platnumz mnafanya kikao kuelekea kwenye harusi yako. Hem, tuambie kuhusiana na harusi yako.
Kwa kweli
Na kile kikao ni kweli cha harusi au
ni kikao cha harusi. Nilikuwa na kikao naye na Big Boss. Nilikuwa na kikao na yeye mwenyewe sio Wasafi Diamond. Nimekaa naye, nimejadili naye mawili matatu kwa sababu yule ni my bro, ni my superstar, ni ndugu yangu, niko karibu naye, ni bosi wangu. Yaani nitakiwa nimuite majina yote kwa sababu ni mtu ninayemheshimu, ananiheshimu. Ndio kama vile ulivyoona nimeomba appointment mwenyewe, akanambia Aristote karibu ofisini. Nimemwambia bosi nina harusi inakuja. Na kweli harusi ya Aristote inakuja. Hiyo inaitwa tukutane mwezi wa 11, inaitwa Vaa Upendeze Ufate Kamera. Vaa Upendeze Ufate Kamera.
upendeze?
Eh, kupendeza kamera zitakukimbia.
Mwenyewe yes, mwenyewe Diamond kalipokea kwa mikono miwili. Yaani kanambia Aristote, sitakubali uaibike na niko na wewe. Huwezi kuwa karibu na WCB, huwezi kuwa karibu na Diamond alafu ukaibika mjini. Lazima akushike mikono. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja, mazuri yanakuja. Kwa hiyo haina haja ya kuongea maneno mengi. Kaeni mkao wa wa kula.
Na michango tayari imeshaanza ama la?
Michango ni mingi bro, michango ipo. Sasa hivi ujue kwenye harusi ndo unajua wanafiki, unajua urafiki wa kweli. Ukiwa na kitu chochote kwenye labda cha kukusanyisha watu, ndio unajua watu wako ni watu wa aina gani. Sio kesho kesho kutwa Aristote akifa, watu wanaita michango kibao, na kuwa mimi nimefumba macho, sijui nani aliyenichangia, sijui nani aliyejitoa kwa ajili yangu, naona watu wamechangia sijui, lakini nakuwa mimi sioni, nakuwa tayari nimefanya nimekufa. Lakini sasa hivi nipo hai, nina harusi, ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani, watu wanaoshika mikono ni watu wa aina gani, marafiki wa ukweli ni watu wa aina gani. Sio nakaa Instagram na tag watu na comment na piga kelele na watu, lakini mwisho wa siku kwenye masuala kama ya harusi, harusi ni jambo la heri bro. Ukiona mtu akushiki mikono kwenye jambo la harusi, muangalie mara mbili mara tatu, ni mtu sio. Huu ni muda mwafaka kujua watu wangu ni watu wa aina gani, na Mungu atanionyesha watu wangu ni watu wa aina gani, ili mwisho wa siku ninapo move on najua kabisa hao watu ni watu wangu wa shida na raha. Huu ni muda bro. Vitu vitajitenga, ndajua wanafiki ni watu wa aina gani, watu wa Aristote ni watu wa aina gani, ndawajua. Tukae kimya, tutaona mambo mengi.
Wamefikishwa taarifa wote wasije wakatoa visingizio.
Wote, kila mtu ana taarifa, kila mtu nimempa heshima yake, nimemwona kwa muda wake, kumpa nini heshima yake, na mimi naamini kabisa hawataniangusha. Kwa dalili ninazoziona hawataniangusha, lakini tusubiri kitu kinaitwa finishing,
Hawatakuangusha. Tukianguka ndo tutakapojua sasa.
ndio tutapojua kama hawa niko nao, lakini sio hawa, sio.
Okay.
Yes,
Kwenye harusi ya dada yetu Dida tuliwekewa kiwango kabisa cha michango. So far kuelekea harusi ya Aristote kuna kiasi cha mchango ambacho kinatakiwa kitolewe siku ya harusi.
Sijaweka kiasi cha mchango natakiwa nichangiwe kiasi gani, ingawa harusi ni ya watu 250 tu, hawataki kufanya nini kuzidi. Ingawa kuna watu wamenishika mkono bro. Hapa ninavyokuambia Irene Uwoya kapreji hela nyingi, Vunja Bei kapreji hela nyingi, nani David Sport unajua kapreji hela nyingi. Alafu tukienda kwa Chris kapreji hela nyingi. Nani Frank Noise kapreji. Yani sijui unanielewa. Bado mtu anaitwa Diamond Platnumz. Unajua yule ni star, huwa anafanya kitu, anasubiri watu wachangishe, alafu yeye mwenyewe anakuja mwishoni. Tunasubiri tuone majibu yatakuwaje. Lakini na imani kabisa nina watu. Aristote jamani nina watu.
Aristote ana watu.
Nina watu jamani, nikisema nina watu maana yake nina watu. Hebu leta picha hapo, unamkuta Irene Uwoya. Ukiingia upande wa kulia unamkuta labda Wema Sepetu. Ukirudi huku unamkuta labda Diamond. Ukiangalia kulia unamkuta Fred Vunja Bei.
Basi nikajua Harmonize.
No, no, no. Anaweza kuwa sio Harmonize lakini meneja yake kaja. Sio lazima Harmonize aje, lakini meneja yake anaweza kufanya nini? Mimi ni mtu wa watu bro, sina tofauti na mtu yoyote. Kama nyinyi mna ugomvi, mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Lazima niwe karibu na watu, sijui kesho yangu itakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee kabisa huenda harusi ya Aristote watu ambao pia labda wanahisi kwamba fulani na fulani ana tofauti, lakini pia ni harusi ya Aristote labda tunaweza tukamwona H Baba amekaa pamoja na Baba Levo.
Yes, inawezekana. Kwani mimi nina tofauti nao? Sina tofauti nao. Mimi ni msha kwambia ni mtu wa watu. Yoyote anahitaji kuhudhuria kwenye harusi yangu, siwezi kumwekea limit kumwambia sihitaji.
Okay.
Ni jambo la heri. Sio siasa. Naoa jamani. Hii ni harusi. Haina makundi, sijui unanielewa. Naomba labda tukae kimya. Hebu tusubiri tuone, muda utaongea. Muda utaongea.
Aristote, umekuwa ni mtu tofauti sana kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa muda kama mwaka hivi au miezi kama 7 umekuwa sio mtu wa negative sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani sio mtu labda kukaa kuongea negative kuhusu watu. Umekuwa uko positive sana. Hata swala la Rayvanny na Paula alivyokuja, wewe ukaliongea kwa namna ambavyo watu wengi hawakutegemea. Na hapa sasa hivi unatuambia kwamba kwenye harusi yako hata Harmonize anaweza akaja au manager wa Harmonize anaweza akaja. Unakataa sana chuki sasa hivi kwako maisha yako. Nini ambacho umekigundua kwenye entertainment industry, kwenye maisha yako kwa ujumla, since umekuwa mtu maarufu mpaka umeamua sasa hivi okay fine, acha nichague njia yangu ya kwenda?
Labda nikujibu tu swali lako. Mimi sijazungumzia huyo nayemtaja sijui Harmonize. Mimi nazungumzia issue inayokuja, naalika watu wangu niko karibu nao. Mimi sina ukaribu na Harmonize. Mimi niko karibu na Diamond, niko karibu na wasanii wengine. Lazima niwape mwaliko watu niko karibu nao. Wale watu naona kabisa mpaka mtu akikupa mwaliko maana wewe ni mtu wake. Usipokuja sasa moja kwa moja unajua kabisa yani mimi najipendekeza kwako. Sijui unanielewa? Niko karibu ya watu wenye wako karibu na mimi. Sitaki kuvuka mpaka. Sasa hatujaongea siku zote, hatuna tabia kuongea mimi nao miaka yote.
Kesho nikakupa kadi ya harusi eti karibu kwenye harusi yangu. Utaniona mnafiki. Utaniona mnafiki. Nikikupa kadi manake wewe ni mtu wangu. Sijui unanielewa. Na huwezi kuja kwenye harusi kama hujaalikwa. Siwezi kumpa Harmonize, nampa Harmonize kadi namwalika vipi? Sina ukaribu naye.
Okay.
Sina ukaribu naye.
Karibu naye.
Nawapa kadi watu niko karibu nao.
Kwa hiyo unaweza kuniambia.
Tunazungumzia tu kwa ujumla, yani maisha yako umeyabadilisha ukiachilia masuala ya harusi haya. Yes. Yani maisha yako umeyabadilisha sasa hivi, hauongei kuhusu watu vibaya kwenye mitandao. Ukiona kitu kibaya hata kama ni mtu wako wa karibu, unamkanya mtu kama vile Rayvanny alichokifanya. Tunazungumza hivyo. Kwa nini umebadilisha mfumo wako wa maisha, Aristote?
Sijabadilisha mfumo wangu wa maisha. Mimi nakuwa. Mimi na watoto watatu. Soon nafunga harusi na bariki ndoa nikisema na mama watoto wangu. Lazima tuelimishe jamii. Tuongee kitu kenye kiko kilichonyooka. Tusikae waandishi wa habari unamhoji mtu vitu viko no sense. Oji mtu akujibu vitu vitaelimisha jamii. Kama msanii yoyote kazingua, tumwambie umezingua. Ili wadogo zetu, mama zetu, ndugu zetu wanaoishi nyumbani wajue kabisa msanii huyu kafanya nini, kazingua. Ni ukweli tu. Kumwambia mtu ukweli sio kama ni uadui, no. Sijui unanielewa? Ni ukweli tu. Inatakiwa tuwe wa kweli. Hata mimi nikizingua tutasema Aristote umezingua. Yes.